Odinga amewasuta vikali wanasiasa wanaojihusisha kwenye kampeni za mapema. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi hii leo, Odinga amewataka viongozi waliochaguliwa kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma muhimu kabla ya kujihusisha kwenye masuala ya kampeni.
Huku cheche za siasa zikiendelea nchini, ya jana Rais William Ruto akiwakanya wanasiasa dhidi ya kujihusisha na kampeni za mapema. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hii leo amewasuta vikali wanasiasa wanaojihusisha na kampeni za mapema, akiwataka waliochaguliwa kuwajibika vilivyo.
Hii mambo ya kuanza mambo ya kampeni mapema, kampeni ya mapema. Tumetoka kwa uchaguzi juzi juzi. Sasa bado tu uchaguzi ambayo inakuja ni 2027. Bado tumebaki na miaka 4 mpaka uchaguzi mwingine. Mambo ya kuanza kampeni mapema ni kitu mbaya, maana kinagawanya chama.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kufanya kikao cha faragha na Jaji Mkuu Martha Koome, Odinga hii leo akizungumza katika kaunti ya Kilifi alielezea kusitikishwa kwake, akimtaka Ruto kupigana na ufisadi serikalini kabla ya kuisuta mahakama kuhusiana na ufisadi.
Hii mambo ambayo inaendelea ya serikali kuu kutisha mahakama, ati mahakama mpaka ifanye vile inavyotaka. Wanasema ati kuna ufisadi ndani ya mahakama. Kuna ufisadi kubwa zaidi ndani ya serikali kuu na inajulikana. Hakuna chochote ambayo wamefanya huku. Sasa wanafanya mkutano ya kisiri kwenye Ikulu. Nimesema hii ni udanganyifu.
Aidha, Odinga ameendelea kuisuta bunge la kitaifa na Spika Moses Wetangula kwa kile alichokitaja kama bunge hilo kukosa kuwajibika kikatiba ipasavyo.
Legislature imekuwa captive. Wabunge wanapitisha kila kitu ambayo inatoka kwa Ikulu. Hakuna chochote ambayo inabadilishwa huko. There's no debate in the current parliament. Bills come from wherever they come and they come into parliament. The speaker decree that they must be passed within the next 2 hours. There's no debate. You cannot discuss a bill within 2 hours.
Ian Keitani, Look Up TV.
Waendeshaji bodaboda na madereva.